Ndugu waandishi wa habari, tukumbuke kwamba jambo hili la e-ticketing limeletwa na serikali, lakini na sisi ni watoto wa serikali pia, kwa sababu serikali ya jamii ni jamii yenyewe ndani ya serikali yao. Lakini kwa sababu ni taasisi ambayo imeelekeza hivyo kwa mkono wa kiserikali, basi sisi tunaiomba, hatupingana na serikali, lakini tunaisihi serikali hiyo hiyo ambayo ni ya kwetu sote kwamba jambo hili limekaa kiukakasi zaidi. Lengo lake ni ukilitazama kwa taswira nyepesi ni kumnyonya mfanyabiashara usafirishaji. Ndio maana tunasema kwamba kwa makato yote na matumizi yote ambayo mabasi yanapitia, basi likianza kuwaka kuanzia mafuta, kuanzia vipuri, kuanzia kuingia kwa basi kwenyewe nchini, ni gharama hizo zinazidi kutoka. Kwa kuongeza mzigo huu, tunaisihi sana mamlaka hii ya kiserikali ijaribu kuangalia kwamba ni kwa nini iendelee kuzidisha mzigo kwa wananchi wake. Ni mzigo ambao ni kandamizi, naweza kaumiza, na hatuoni kama serikali inaweza ikadhurika kwa kutoa mfumo ambao hauna gharama, kwa sababu lengo lake ni kudhibiti kile ambacho inatakiwa ilipwe. Yaani mimi ndo nailipa serikali kodi, sipaswi tena mimi kuiwekea serikali mfumo ambao utaifanya inidhibiti mimi katika kutoa kodi, afu mfumo huo niulipie. Yaani sijui kama nimeeleweka. Yenyewe ndio inayokusanya kodi, lakini bado mimi niisaidie kukusanya kodi kwa kujiwekea mfumo ambao naulipia mimi. Yenyewe kwa sababu ndio inayokusanya kodi, jiwekee mfumo wake wa kutumonita sisi ili ichukue stahiki yake. Kwa hilo ndo tulikuwa ombi letu kwamba wajaribu kufikiria, labda tuiombe mamlaka za juu zaidi. Hata Mheshimiwa Rais nafikiri yawezekana kabisa akawa hayajui haya yanayoendelea. Naweza nikasema hivyo kwa ajili ya nini? Si kwa nia mbaya, lakini kwa nia njema. Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi tangu ameteuliwa hajawahi katika maisha yake yote ya uteuzi kwenye serikali ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kuwaita wamiliki wa vyombo vya usafirishaji nchini, hasa usafirishaji wa abiria, kwa ajili ya kutaka kujua kero zao na shida zao. Kwa amekuwa akijikuta anasaini sheria nyingi au kanuni nyingi, anasaini kanuni nyingi ambazo zinakuwa ni kandamizi bila yeye kujua. Pengine anayoyaelezwa yakawa hayana ukweli ndani mwake. Kwa angejaribu kupata nafasi ya kukaa akasikiliza pande zote, kubalance ili apime uzito ni kwa nini watu wanaomba kusaidiwa na serikali yao na sio kukandamizwa na serikali yao. Jambo hili ni kandamizi, lakini kivuli chake limejificha nyuma kwamba wamiliki wa mabasi fedha nyingi wanatoa kwa watu wanaoitwa wapiga debe. Kwa hiyo fedha hizi ni bora ziwe centered kwa mtu mmoja ambaye hatujui ni nani, lakini NIDC kwa kusevu tu huu mfumo anataka apate zaidi ya 2%. Kweli hii asilimia zenyewe zinazotozwa hazitozwi kwenye pato ghafi, zinatozwa hazitozwi kwenye faida, zinatozwa kwenye pato ghafi. Ni heri hata tungekaa mezani kupeana kwanza elimu kabla ya kuyashurutisha mambo haya kwenda mbele. Mimi narudia tena, jambo lenye nia njema, kwa nini lisitolewe elimu ya uwazi ili litekelezwe vyema? Kwa nini lilazimishwe kwenda haraka haraka wakati watu hata hawalijui? Leo tutalazimika watu kuingia kwenye mifumo ya kukopa fedha, kuweka kwenye post mashine. Mifumo hiyo tutalipa kwa riba, lakini wengine kwa imani zetu, kwa dhati zetu, si peke yetu. Kuna watu maishani mwao hawatumii riba kwa mnasaba wa dini zao, lakini tunaona mifumo hii itaenda kutengeneza watu watalazimika hata kulipa riba kinyume na imani zao, kwa sababu utakapokopeshwa utapasa kulipa with interest, ile ni riba. Kwa mimi nachorudia kusema ni kwamba japo wanaandaa vikao vidogo vidogo, lakini ambavyo haviwezi kukidhi mahitaji ya kusema elimu hii inatolewa. Vikao hivyo vichache vitakiwa viwe world na countrywide, kwenye zoni, kanda ya kaskazini, kanda ya kusini. Vikao hivi vispridi hata siku mbili tatu. Lakini la ajabu ni kwamba hata kanuni zenyewe zilizotengenezwa mpaka leo hatuzijui, hatuzioni, hatujui mpaka kanuni za adhabu zimekaje. Kwa tunaenda kulazimishwa kuanza mfumo ambao hatujui hata ukikosea adhabu yake ni ipi. Kwa hicho ndo kilio chetu kwamba mamlaka tunaisihi sana, sisi ni wao, wao ni wetu. Kwa hiyo watusikilize, tujenge maridhiano ya kusukuma nchi yetu iende mbele kwa unyenyekevu na heshima. Sisi tunalipa kodi, sio wakwepa kodi. Sisi ni wazalendo katika nchi yetu. Tunacholilia ni ukweli na uwazi wa hii mikataba na shughuli ambazo inatakiwa kuendesha, hasa zikigusa mifuko yetu pasipo sisi kujua fedha hizi zinatozwa, hazina ritani.